Naam, hujambo? Bila shaka hujambo. Ndio maswali ya jibu langu ambalo nimepata kuuliza hapo awali. Karibu sana. Hii ni LK Plus TV, tunakwenda kupata exclusive interview. Na nani unajua? Wacha nikupe naoma nikurudishe nyuma kidogo. Kwa kipindi cha hivi karibuni katika mitandao ya kijamii amepata kuonekana shabiki mmoja wa Yanga Sports Club akiwa na machachari kabisa. Huyu ni Mwaya. Lakini je, unafahamu historia yake imekuwaje mpaka anakuja kushabikia Yanga? Wacha sisi tukuletee. Hii ni LK Plus TV. Mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera yuko Inos Town. Tunakwenda kuzungumza na Mwaya. Kwema?
Ah, kwema ise, nimepiga kasuti kangu hapa na hisi unaniona hivi umekaona vizuri. Aka it is 1K, 1K, 100K million. Ah, sio milioni.
100 ya milioni.
Ah, sio milioni, yani 100,000 K.
Ndio useme milioni.
Ndo nimekanunua kaka koti kangu, nikaamua nikatokelezee. Unajua ukiwa Yanga inabidi ukae kibosi bosi. Mimi siwezi kukaa kirokoroko nini, ingawa bado kakipato kangu si mwaka kesho nina mpango wa kununua Vagadi. Kwa hiyo ndo itakuwa Vagadi.
Umesema?
Nitanunua gari yangu Vagadi hapo ili na nitawaita nyie. Nyie ni mmesema ni TV gani ili mje
LK Plus.
muizindue Vagadi yangu hapo.
Sisi tutakuwa wa kwanza kupanda.
Mtakuwa wa kwanza kupata hizo habari mnamo majira fulani fulani mwaka kesho, lazima nikatangaze. Ingawa bado kwa kipato kangu kanasumbua, lakini nikaona nitupie kasuti kangu. Nice, unanijua kwa majina naitwa Lina Yanga, sina mbambamba.
Nakufahamu vyema.
Sina mbambamba. Yani sikagi na vitu vya ovyo ovyo yani. I am smart always, au unaniona?
Kwa usikii joto na likoti na umevaa jezi ya Yanga. Na ili jua la Dar es Salaam.
Oh, mimi sisikii joto kwa sababu unajua nikienda nimevaa jezi tu nitaonekana sio bosi, nitaonekana ni wa low cheap cheap cheap. But even bado sijanunua 14 ka iPhone na iPhone ka iPhone kangu 11 basi hapo watanipokea wahudumu wanakupokea ukitoka mlangoni pale hivi kila mtu anakugombania.
Una iPhone?
Sasa nikienda nimevaa jezi tu na jezi hii inaheshimika. Unajua ya Yanga inaishi.
Yanga hiyo.
Nikaweka na kakoti, watanipokea, watasema huyu mwananchi mwenye hela, maana GSM anasifika sana, ni mtu mwenye hela. Anatoa support kubwa.
Hivi sawa Lina, kwa kipindi cha hivi karibuni umekuwa ukisambaa sana, video zako zimekuwa zikitembea katika mtandao wa kijamii. Moja ya video ambayo ipata kuonekana ni ile ambayo unakwenda kumkumbatia Djigui Diarra pale airport. Ule ujasiri uliutoa wapi? Ama ni kitukio ambalo lilipanga?
I didn't arrange it. Ngoja nikuelezee in short. I didn't arrange it. It came automatically. I just feel unajua ule moyo yani shauku ile unasema liwalo na liwe. Si mnamsikia Mbosso anasema liwalo na liwe. Nikasema no, I will go and wow and hug DGR. Whatever it is, I will go and hug him. Nikasema ninajitoa ufahamu mimi liwalo na liwe kwa kweli. Kwa hiyo nikasema ngoja ni muwao nimpokee. Haiwezekani niwapokee wachezaji hata usimwao mmoja.
Kwa nini ulimtarget Diarra?
Mimi nilikuwa nimemtarget Aziz Ki ambacho hukujua. Nilimtarget Aziz Ki, bahati mbaya Aziz Ki hakuja sasa. Nikasema sasa hapa ngoja nitafute sub. Siku kwenye mpira waga kuna sub. Na mimi nikasema ngoja nifanye sub. Nikamuwao DGR. Habari kuisha, kuisha habari.
Dar es Salaam ni nyumbani ama ndo Bukoba?
Nyumbani ni Bukoba in short. Huku Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya mambo ya Yanga Yanga, kuisupport timu yangu, nishabikie timu.
Yaani
Yani unajua ukiwa Yanga timu inakupa raha ambazo hukutegemea. Hata kama umedundwa mwanamke umedundwa ndani, lakini ukiona Yanga imefungwa furaha inakuja automatically.
sasa historia yako mpaka unaishabikia Yanga, historia yako labda kwa uchache ilikuwaje kwa ufupi ya maisha?
Historia yangu mpaka naishabikia Yanga, it was not very easy, it was somehow difficult, but all in all mpaka nilipofikia hapa, I just want to thank God. Thank God until mpaka amenifikisha Dar es Salaam, naishabikia, naenda uwanjani, naishabikia timu yangu, naisupport. I think my contribution it is highly bigger to people.
To people. Hicho Kiingereza ni cha kweli? Hivi ni kweli elimu yako ipoje kwanza?
Mimi elimu yangu in short, when you come to another exclusive interview, very deep interview, I will just explain to you my in shortly my education protocols.
Yes. Hicho Kiingereza ni cha kweli Lina ama unatupiga?
Unaona nakupigaje kwa mfano?
Nakielewa lakini kuna baadhi ya maneno kama yanaenda pembeni hivi.
We, maneno ya Muhaya hajawahi kwenda pembeni na kushangaa labda wewe hauko normal, labda you are abnormal somehow. Unajua na hili jua, najua ushazunguka sana. You are abnormal.
Sasa ngoja mimi nikupe mtihani kidogo. Unakutana na Diarra.
Alafu Diarra nataka labda umwambie kwamba kwa kile ambacho umecheza katika mechi iliyopita umefanya vizuri zaidi, unampongeza. Nataka useme katika kile ambacho umekionyesha, performance yako, ubora wako ambao umeonyesha katika mechi iliyopita, umefanya vizuri na kupongeza. Naomba uendelee kufanya hivyo ili uje kuwa golikipa mwenye clean sheet nyingi kwa Kiingereza.
For sure, I will just say maybe, for instance, by now Diarra as the I'm a travel, as he traveled to where? To Lindi.
Lindi.
For example, if I reach there to airport, nimekuja kumpokea sasa. I will say, "Hello Diarra, good morning. I'm Lina Yanga. I'm a supporter of Yanga. Welcome. You are doing a very, very, very big work, a big job. First of all, you are not just a goalkeeper who receives the ball. Instead, you also control the ball. You are also like a player. One day, me, I expect one day you're gonna score a goal and people will come wondering that who has scored the goal. Then unfortunately, they will find it's Diarra who has scored the goal."
Diarra atakuja kufunga goli la penalti ama lile mpira unaenda.
Atakuja maana mashuti yale anayoyapiga sio ya nchi hii, unaweza ukashangaa amelipiga limeenda mpaka golini.
Sawa, tutoke huko. Umepata kushuhudia magolikipa wengi sana hapa nchini, wazawa na wale ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ubora ambao umekuwa golikipa wenu wa Yanga Djigui Diarra, unafananisha na golikipa gani?
Kwa kweli Diarra nahisi atakuja kuwa mfano, maana nikiangalia hata mechi za Ulaya sijaona anayecheza kama Diarra kwa kweli, kwa sababu yeye amekuja na mfumo wake ambao na yeye yani ni kama ana participate kwenye game, sio kwamba ni goalkeeper tu, na yeye anacheza mpira na yeye anaona kwamba huu mpira nikiushika nitaucontrol vipi, nitaurusha wapi, yani hivyo yani, kwa sababu na watu ukija kuona wanaanza kumuiga mdogo mdogo, yani akipewa mpira anaurusha, anasema nikipiga hapa utampata fulani, fulani atatengeneza hiki, nikifanya hivi, nikiurusha mbali unaweza ukaenda mpaka golini. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani amekuja na mfumo wa kwake peke yake, sio yani mimi sijaona, labda sijafuatilia deeply, but mimi kwa ninavyoona by now, siwezi kumfananisha na mtu yani ndo ameleta kitu cha pekee sana.
Kwa hichi unachokifanya sasa hivi, umekuwa ukionekana katika mitandao ya kijamii ukishabikia Yanga, familia imepokeaje? Lakini pia labda mtu wako karibu, kwa maana labda mume ama mpenzi, kuwa nini anazungumza vile usiku unaelekea katika mechi, unachelewa labda kurudi, muda mwingine unaenda airport Yanga unakuta anashuka usiku.
Ndo maana nimekuambiaje, I have decided to let other things like boyfriends nini nini hivyo nimeviweka pembeni, nikaichagua Yanga yangu, ikanitoa wapi? Ikanitoa Bukoba, ikanileta Arusha, ikanileta wapi? Ikanileta Dar. Kwa hiyo hicho ndo kimenileta, in short, imenileta Yanga. Kwa hiyo inabidi ni concentrate kwenye Yanga. Haya mambo mengine waga tunasema yako beyond, yanakuja badala ya yanakuja. Kwa hiyo kama mambo ya mpenzi, kama alinikuta naishabikia Yanga, narara nje na narudi saa 5, aniache hivyo hivyo kwa sababu amenikuta na my characters. Unajua mkiwa kwenye relationship inabidi msomane character. Amenikuta na character ya kushangilia, nashangilia, napiga na rara, sijui narara saa ngapi, nakuja saa ngapi kisa Yanga. Aniache hivyo hivyo, tutaishi vizuri, maisha yatakuwa straightforward. Na kwa ndugu zangu, kuna baadhi ya ndugu zangu wanaona nafanya ujinga, lakini nasema ni kitu ambacho mimi nimeamua kufanya. Kwa hiyo wakiamua kwamba tuna, unajua kwa Kiaya bajirabati mbakushenda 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 utaufi huu yani wanakutenga mbakushenda, yani wanakutenga, unasikia?
Ndio maana yake ni nini?
Wanakutenga. Kwa hiyo mi wakinitenga, whatever, I will stay with my Young Africans. Some people from, yani watu wa Yanga hao hao watakuwa ndugu zangu. Naamini sisi Yanga tuna umoja ambao sijawahi kuona. Kwa hiyo watakuwa ndugu zangu, wakinishenda basi wataenda huko huko.
Hiyo bakunishia umeza ni banini?
Mbanshenda.
Mbanshenda maana yake kwamba anakutenga.
Wanakutenga kwenye ukoo. Mimi ukoo wangu hawajaipokea vizuri, lakini mimi ni kitu napenda. Kwa hiyo siwezi kukataa. Yaani unajua kwenye haya maisha, do a thing which you want, not other people what they want. Ndio hicho ninachoaminigi. Fanya kitu ambacho kitafanya roho yako irizike, sio kumridhisha mtu mwingine. Chenye roho yako inapenda, unaelewa? Kwa hiyo mimi whatever case I will receive it. Mimi nimeshakuwa shabiki na mwanachama na nasubiria kadi yangu tu ndo kinachonichelewesha.
Kadi bado
Kadi bado sijapata pata, kwa hiyo naisubiria.
unaisubiria.
Within this month it won't over without having a card.
Sawa, mimi nadhani kuna siku nitakutafuta kwa ajili ya kuzungumza kama ulivyotuahidi hapo. Nimepata kuuliza baadhi ya masuala ya elimu, lakini ukasema kwamba utatupa hiyo siku nyingine ambayo utakutafuta. Hivi kwenye Kiruga chenu pia mnaweza mkaomba?
Kwa mfano uiombee Yanga dua.
Naweza
Wimbo kwa mfano.
Kwanza hiyo ni heshima. Sijui nipige magoti, maana unajua ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu inabidi upige magoti, hiyo ni heshima kubwa. Ila sasa nitafanya tu hivi.
Mimi niweke mic hapo.
Mukama wange ow'omwiguru, ninshaba ogirinde timu yange nyenkya nejazana esinge n'amatokeo garungi. Ninjishaba ninkushaba Katonda ogundi kugonza ow'amani goona, ninkushaba ninjishamira etimu yange na boona bagenda gisapoti boona nimbashabira omu mani gawe bagende batarugayo na nshoni. Mungu obatangulie mbali bali kuja bafunga magori, otangulie boona ba Engineer Hersi, GSM omutangulie ajidi kujisimamia Yanga kwa mikono ya wenene yona. Mukama wange iwe katukushaba taliyo ekyotaremwa buli kantu nokabasa ntuamini nyenkya ntujasinga n'amatokeo garungi. Ninkushaba Mukama Katonda ontekerereze ekyo ekigano kyange ekinashaba. Amina.
Kwa Kiswahili ndo umeongea?
Nimesali tayari hapo hainaga.
Yaani hapo ndo imeshakamilika.
Imeisha hiyo, hakuna kuirudiwa, haipo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Amina.